Ndugu yangu, naamini na wewe ni miongoni mwa wale waliokiona kikosi cha Simba.
Naam.
Kuna yule amepewa jezi ya Chama yule, unasemaje hapo?
Mimi kikosi cha Simba kibinafsi nimekiona, lakini pia nimeridhishwa na kikosi cha Simba ambacho kimesajiliwa msimu huu.
Mm.
Kwanza tumesajili wachezaji bora kwa kila maeneo na wachezaji ambao wana uwezo wa kufiti namba kwa kila maeneo, kwa sababu ukienda katika eneo la midfield tulimesumbuka ndani ya miaka mitatu pasipokuwa na kiungo mkabaji, na ni sehemu ambayo ilikuwa inatuangusha sana kupelekea kuonekana mabeki wote ambao wanakuja Simba Sports Club ni wabovu.
Mm.
Kwa hiyo kwa msimu huu unaona tatizo lile tumelitibu kwa kumpata Okejepha.
Mm.
Tunaamini ile tatizo litakuwa limeclear, lakini pia tumeweza kuondokewa na wachezaji ambao walikuwa kwenye performance ndani ya misimu minne nyuma, tukawa tumekuja ndani ya misimu mitatu tukawa tumewakosa wachezaji wa aina ile.
Mm.
Naamini usajili wa msimu huu umefanyika vizuri, tukiwa Joshua Mutale, Charles Ahoua, Bwana Deborah Fernandez na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa msimu huu.
Mm-hmm.
Mimi naamini tunakuja kurudi kwenye Simba ile ambayo tunaihitaji.
Umemgusa Fernandez pale, jezi namba 17 iko mahala salama.
Yule ni Deborah, yani ipo mahala salama, kwa sababu hata jina tukitajiwa hakuna Fernandez asiyejua mpira duniani.
Mm.
Yani iko kitu hakipo.
Hivi hiyo ni kweli eh?
Ni kweli, yani ana bakteria ya Bruno Fernandes. Wewe mwenyewe umeona namna siku ile alivyofanya vitu na Simba Day.
Kwa yule tunaweza kusema kwamba Deborah Fernandez ama
Ni zaidi ya Chama hata mara 2000 unaweza kumfananisha, kwa sababu ni aina yake ya uchezaji.
mm.
Ni mchezaji ambaye ana kasi, katimia kila idara, control, yani kila kitu katimia.
Mm.
Unajua watu wanaweza wakamuona Chama zaidi ya yule kwa sababu gani?
Mm.
Yule amekaa naye muda mrefu Chama na kuangalia, lakini Deborah amekuja amemwangalia siku moja. Lakini kwa watu ambao tunafahamu wachezaji, tunafahamu kwamba huyu ni mchezaji bora zaidi ya fulani.
Mm. Mm.
Unanielewa, kutokana na aina yake ya uchezaji, kwa sababu yule Deborah Fernandez anacheza mpira wa kisasa ambao makocha wengi wanauhitaji. Bahati nzuri tumepata kocha wa Simba, ni kocha mzuri, kwenda kuwa hatujawahi kumpata ndani ya misimu mitatu nyuma, japokuwa tumepita na makocha ambao wana CV kubwa kama akina Benchika, lakini
Mm. Ngoja kwanza hapo, tunaenda taratibu tu.
waliowahi kupita ndani ya misimu mitatu ambao tumefanya vibaya.
Mm.
Kwa sasa ni kocha bora kwangu mimi, kwa sababu nimemwangalia mechi moja.
Mm.
Kwanza nimejifunza ana mbinu nyingi ndani ya uwanja, lakini pili ana mpira ule wa kisasa ambao mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanauhitaji, na ni mifumo ambayo inachezwa kwa sasa hivi.
Mm-hmm. Mm.
Yaani ana Guardiola na ana Klopp.
Mm.
Anapohitajika kuwa kama Guardiola anakuwa kama Guardiola, na anapohitajika kuwa kama Klopp anakuwa kama Klopp.
Naweka Gamondi na Fadlu Davids, unaondoka na nani?
Mimi naondoka na Fadlu Davids kwa sababu ni kocha ambaye ana mbinu zote za makocha wote ambao nimekutajia, kwa sababu Guardiola utakapomhitaji acheze mpira wa kasi kwa kupiga pasi nyingi ana uwezo huo.
Mm.
Ukienda kwa Klopp utakapomhitaji acheze mpira wa kasi moja mbili twende tukafike golini ana uwezo huo. Na ndio maana hata siku ile kwenye Simba Day siku ya Jumamosi amecheza mifumo zaidi ya minne kwa watu ambao tunasoma mpira na kuangalia.
Mm. Mm.
Umeelewa? Na ndio maana alipoingia kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza tofauti na alivyomaliza dakika 15 za mbele.
Mm. Sawa, wakati Kefu ukiwa umekaa hapo hapo, unalizungumziaje hili? Jamaa wanasema wana kocha bora na huyo ni muunganiko wa Pep na Jurgen Klopp. We hauogopi?
Sasa hiyo ni slogan yetu sasa. Maana hapa kwa Mnandi watarusha ngumi. Hiyo we huogopi ni slogan ya Yanga.
Nga. Kuna mtu nilipita sehemu akasema kama wanamharibu hivi.
Nimemuona. Chama amekuwa mzururaji, yani katika wale wazururaji Dar es Salaam naye yumo. Yani usiku nakutana analala sokoni kwenye maboksi. Anazurura yani kwa kulala hana. Yani anatangatanga, yani ndio yule tunamuita Yaya. Yani Chama amekuwa Yaya siku hizi. Hamna mchezaji yule Yaya, no doubt. Chama ni Yaya, hamna mchezaji. Huwezi kuona mchezaji kama yule. Mimi binafsi niwaambie tu kweli. Anasema kwamba wao ni shamba lao Simba. Kweli ni shamba lao, lakini sio la kuchukua mazao ambaye ya kwenda kula, ni matunda ambaye tayari ya kwenda kuyatia kwenye shimo la takataka.
Ah. Hivyo umemwona jamaa yule?
Ya, nimemuona vizuri. Hiyo ni kaniki hiyo, sisi tunaita kwetu hiyo kaniki. Kwa maana anavaa jana anavaa mganga kienyeji nyumbani. Mwaka huu ametolewa kaniki. Wao rangi nyeupe hawana, akiwa anavaa nyeupe. Sababu GSM si Simba. Kwa hiyo moja kwa moja msimu ujao anavaa nyekundu.
Bara sawa, tunamalizia hapa kidogo Jafari.
Ndio.
Naomba kidogo tuzungumze kuhusiana na hili.
Ndio.
Una imani na ubingwa?
Ubingwa mimi na imani nao kabisa. Na imani kabisa na ubingwa msimu huu. Timu nilivyoiona juzi.
Mm.
Timu iko vizuri. Wachezaji wana nguvu, wachezaji wana kasi, unawaona kabisa wachezaji wanacheza, wanataka kitu.
Mm. Mm.
Wanajipanga katika mfumo gani?
Kwa hiyo ubingwa upo.
Au ubingwa ni kama kawaida ubingwa.
Tusipochukua ubingwa, mimi shabiki Simba.
Mhm. Unaenda wapi?
Nitahamia timu yoyote duniani.
Karibu Mtibwa.
Nitahamia Liverpool.
Karibu Mtibwa.
Nitahamia Liverpool.
Bara.